Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps. Leo tunaingia tauni kwa mara nyingine tena, na picha yetu safi inaanzia shuleni. Leo wanafunzi wanapewa matokeo ya mtihani. Wanaonyeshwa kwamba swali la kwanza jibu lilikuwa ni A, swali la pili lilikuwa ni C, ili waweze kujua kama wamepata au wamekosa. Sasa mmoja wa wanafunzi anaonekana kuwa na hasira, anapiga meza na darasa zima linatulia. Kila mmoja anasikilizia, shida nini tena eh? Mbona kama kuna mtu ana kisirani na matokeo. Sasa aliyepiga meza ndio huyu hapa, huyu ndio Starling wa picha hii hapa, anaitwa Eun, na ana hasira kwa sababu kuna swali amekosa hapa. Umeona swali la 15. Basi anainuka kwa hasira, anaanza kutembea kuelekea nyuma ya darasa, na kuna mtu hapa anachezea kichapo bwana. Yeah. Na huu ni mwanzo tu wa mashine safi hii hapa, ya kibabe moja safi. Naamini mtaenjoy tu, lazima vitu vizuri vije hapa. Haya bana, basi picha yetu inaanzia katika shule moja inaitwa Byeoksan. Ni shule ambayo inapatikana Korea Kusini huko. Na hii ni asubuhi na mapema, tunamuona Starling wa picha hii hapa anawahi shuleni. Niliwaambia anaitwa Eun, kirefu chake nitawaambia baadaye jina lake kwa urefu. Anaitwa Yeonis kitu fulani afu Eun. Lakini huyu kijana ni genius, ni mmoja wa wale watu ambao wapo gifted, wamezaliwa wakiwa na akili nyingi sana za darasani. Na hata muda ule ambao ni break time ambako wanafunzi wengine wanakuwa wanacheza cheza wanapoteza time, kama sisi tulivyokuwa tunafanya shuleni yeye bana anajisomea tu, kama wale ambao mlikuwa mnafanya hivyo shuleni. Muda wa break time unajisomea, unapiga kitabu, piga pindi la kutosha. Basi ndo huyu hapa Eun. Yani yeye muda wote, iwe ni break time ya breakfast ile asubuhi saa 4, iwe ni break time ile ya mchana kwa ajili ya lunch saa 8, yeye anapiga pindi tu. Yeye muda wote, yani akipata muda anajisomea. Na naamini watu kama hawa kila mtu ambaye ameenda shule anawafahamu. Yani kama umesoma shuleni basi lazima mtu kama huyu alikuwepo. Hata mmoja au wawili lazima walikuwepo. Watu ambao wao ni vitabu tu, majinias wa shule, au sio bana? Na kama unavyoona anawahi shuleni yani. Wanafunzi wengine wanapofika shule wanamkuta tayari ameshafika, kashaanza kupiga pindi. Yani yeye mapema sana, saa 12 tayari kashafika. Haya, basi baadaye mwalimu anakuja na leo kuna tuzo za waliofanya vizuri katika mtihani wa hesabu. Na mwalimu anasema Eun na Jeon ndio waliofanya vizuri humu darasani. Kwa hiyo wanasogea mbele ili waweze kupokea hizo tuzo za ufaulu. Ndugu yangu, unayo hata moja wewe ya shuleni au unayo ya usafi na ukilanja? Basi mwalimu anasema nafasi ya kwanza ameichukua Euni. Kwa hiyo hii zawadi anapewa ili kuonyesha kwamba shule inamtambua kama mwanafunzi bora aliyefanya vizuri katika mashindano ya hesabu. Kazi nzuri eh? Anaipokea na kisha anafuata Jeon. Na mwalimu anasema Jeon amekuwa ni mtu wa tatu, lakini watu wanamshangilia sana Jeon na sio Euni, japokuwa Jeon ni mtu wa tatu, wanamshangilia kuliko mtu wa kwanza. Tutafahamu tu ni kwa nini, sababu ipo hapa, tutafahamu mbele ya safari kidogo. Basi baadaye kidogo inafika break time, muda wa mapumziko, na muda huu waga kila mtu anautumia anavyojua yeye, yani wanafunzi wengine wanakuwa wanasoma, wengine wanacheza, unajua. Lakini upande wa Jeon na kundi lake, wao wanautumia kuonea wanafunzi wengine, wanawatesa kwa kiasi fulani, wazungu wanaita bullying. Kwa mfano hapa wamemforce mwanafunzi mwenzao kucheza, alafu wanamrekodi na kisha wanamposti. Huu ndio uonevu tunaozungumzia. Oya, hivi hujui kwamba watu wanapenda sana video zako eh? Muda sio mrefu utakuwa mtu maarufu. Hebu fikiria, hauna akili, hauna pesa, hauna connection. Hauoni kama hii itakusaidia kuingiza pesa? Unatakiwa unishukuru. Asante. Kaniletee soda, mimi kaniletee maziwa, mimi kaniletee koka. Haya bana, hii ndio tabia yao hawa, wanakuwa wanaonea wanafunzi wengine kama mlivyoona hapo. Sasa huyu Jeoni waga anamtamanigi sana Euni, yaani waga anamtamani. Oya, nipatie. Sasa huyu mwenzake anampatia lapa, alafu anaenda kumrushia Euni. Lakini Euni ni mtu fulani yuko simple sana, yuko slow, wanasema slow but sure. Sasa anawageukia, anawaangalia kwamba hawa jamaa wana shida gani hawa. Oh, pole bana, endelea kusoma. Samahani, kuwa makini siku nyingine. Sasa hii kauli Jeoni hajaipenda. Unajua ni mbabe. Sasa wababe kama kawaida anaona kama hii kauli, yaani unanipa onyo mimi. Ilikuwa ni bahati mbaya. Sasa una maana gani niwe makini? Au unataka sifa? Bahati mbaya eh? Kuwa makini sijirudie tena. Sasa Jeon anaona huyu dogo leo vipi? Ananidhalilisha kwa watu hivi, yani anataka nini? Anataka ubaya gani leo huyu? Kwanza anaamua kukaa. Oya, unajua nini?
Kila mtu anakuchukia humu darasani. Kwa hiyo kila unachokisema kinakela. Au unasemaje? Hauna kazi ya kufanya? Nini? Usipoteze muda. Kama hauna kazi jisomee. Unataka kufa? Hey, wote wawili wako serious. Hey, Euni naye yuko serious. Lakini ghafla kuna wanafunzi wanaingia hapa. Na hawa ni wa darasa la juu kidogo, kama vile form 2 waingia kwa form 1 au form 3 waingia kwa form 2. Wanauliza Anso ndio nani? Oya Anso, Anso, Anso. Hey, sasa Anso anaamka. Nini bwana unanisumbua? Muda wa lunch umefika au? Wewe ndo Anso. Wewe ndo umempiga Naeun. Naeun? Linaeun au ni Park Neun? Ni Saneun we mpuzi. Ah, kumbe ndo huyo. Alikuwa ananisumbua sumbua wakati mimi hata simpendi, sio type yangu. Oya, hivi leo tunakula nini? Kuku. Ah, kuku. Ah, tutapata protini leo. Sasa anatoa ruhusa wamchafue huyu, maana anafanya masiara, anafanya utani. Wanakuja na virungu bana. Lakini huyu mwanafunzi yuko vizuri sana. Yaani ngoja muone tu kwenye combat bana, I say amekamilika. Hawa ni wanafunzi wa darasa la juu kuliko yeye, lakini anawapiga kama wadogo zake yani. Yani imagine ka form 1 kawapiga form 4. Mnajisikiaje hapo? Anawapiga mpaka anawashika masikio. Niachie tuondoke basi. Anamwachia, masikio yanauma bana. Lakini baada ya kumwachia aondoke, anataka bado vita. Na baada ya kuona anamkosa na virungu sana, anaamua kumrushia, lakini anamkosa pia. Umevuka mpaka. We mpuuzi, anakuja hivi anakula nzito. Kazima. Haya, mpelekeni kwa nesi huyu. Na ole wenu mnitaje. Jamaa wakaona, he, huyu dogo anatisha huyu. Ni mdogo lakini kawachezeshea kichapo cha maana. Lazima heshima ikae hapo. Sasa anageuka hivi, anakuta Euni anamwangalia. Anamkazia macho kabisa yani. Alafu anaangalia chini. Sasa kuangalia chini hivi kuna peni zimeanguka. Ah, mimi ndo nimefanya hivi eh? Mtaalamu akaona isiwe shida, anainama chini anamuokotea. Ni mtu fulani yuko simple sana. Samahani bwana, samahani eh. Wala ana noma. Kwa nini mnapigana darasani? Anamuuliza alafu anaendelea na mambo yake. Yaani Euni ni mtu fulani hivi, yuko busy na issue zake. Jamaa akaona haina noma bana. Fresh tu. Haya, nyumbani kwa kina Euni, hapa ndo nyumbani kwao. Kama unavyoona ni genius, ana zawadi nyingi sana za ushindi wa mitihani na nini. Ni mtu fulani ambaye akili zimejaa. Sasa hapa nyumbani kwao anaishi na baba yake, lakini baba yake ni mtu ambaye yuko busy sana na kazi. Sijui anafanya kazi gani, lakini kazi yake inamfanya anakuwa busy sana, anasafiri sana. Na Euni anapofika tu nyumbani, mzee wake anamwambia kwamba ana safari ya ghafla imetokea na atakaa wiki 2, kwa hiyo kama ana shida yoyote ampigie simu. Sawa. Mwalimu wako akanipigia simu. Amesema umekuwa wa kwanza kwenye hesabu. Lakini Euni hata atoe majibu, anafungua begi, anatoa ile zawadi aliyopokea shuleni, anampatia mzee. Yaani Euni sio muongeaji kabisa. Naona umekuwa wa kwanza. Kusema ukweli najivunia sana wewe. Asante mwanangu. Sawa. Haya, hapo amemaliza. Waga ongei sana yani. Basi kesho yake asubuhi na mapema, kama kawaida, yeye waga anawahi shule, anakuwaga wa kwanza, lakini leo anafika anakuta kuna mtu hapa. Yule mpiganaji mzee wa ngumi amelala shuleni, sijui hana pa kuishi. Kamuona, funga zake mlango. Sasa anawasha taa hivi, jamaa ndo anaamka. Nani tena huyo udadeki? Watu tumelala hapa. Lakini yeye yuko busy na mambo yake, fungua mapazia, unalala shuleni bana, moja kulala hapa. Yeye akaona ajifunike usoni kabisa. Jamaa anaharibu usingizi. Basi leo ni siku ya michezo, kwa hiyo wanafunzi wanavaa traki. Kama shuleni kwenu mlikuwa hamna siku ya michezo basi pole sana. Hii tulikuwa tunaipenda sana hii siku bana. Haya bana, na watu wako busy na michezo nini, wa kuoneana wanaoneana, wale makonkodi wasumbufu wa shule. Lakini Euni yeye ni kusoma tu. Sasa anaangalia peni yake ni kama vile haioni, anaingiza mkono anatafuta tafuta, mbona kama peni yangu haipo, vipi tena? Akajua tu basi, yani hapa wanaweza kufanya kitu kama hiki, anawafahamu wasumbufu wa darasa. Anaangalia hivi, oh, unaangalia nini wewe? Una shida gani? Umepoteza kitu au? Natamani hata nikuvunje kudadiki zako. Euni akajua tu basi ndo hawa, maana kuna wengine ambao wana mambo ya ajabu ajabu kama haya. Yaani hao watoto umewajaa, hawakui. Haya bana, leo ni siku ya mazoezi, kwa hiyo wana jogging, wanakimbia. Sasa mtaalamu yeye pumzi ndo hakuna, yani yeye ni kusoma tu, lakini mazoezi hii sio kitu chake hiki. Lakini wengine huku mbio za kutosha, wako fiti. Mzee wa Ndindo yuko fiti kama kawaida. Huwezi ukawa unapiga ngumi vile alafu ukawa mdhaifu mdhaifu.
Umetumia dakika 6 na sekunde 12. Lakini Seo, kwa nini usijiunge na michezo? Maana mbona uko fiti sana? Bado sipo tayari kujiunga na michezo. Nitajiunga na michezo baada ya kuvunja rekodi ya Bolt. Bolt? Umjui Bolt? Usain Bolt. Sasa baada ya mazungumzo yote haya, wengine ndo wanafika sasa hivi. Yani alikuwa amewacha palefu kweli kweli. Anakaa zake pembeni, anapumzika bana, vuta pumzi. Sasa akiwa hapa anaangalia hivi, hey, anamuona mtaalamu wetu, yani amechoka mpaka anatembea. Sijui amezunguka raundi ngapi, lakini yuko hoi. Hasa hao wanaanza kumcheka kwamba huyu jamaa mpaka sasa anakimbiaga tu, ni zombi nini? Mbona yuko slow slow mdebwedo mno? Wanamsema huku wanamuigiza kabisa. Akawa anawaona mzee mzima Seo, mzee wa ndindo, wanavyomfanyia kejeli Euni kwamba ni zombi. Akaona hawa watoto hawana adabu hawa. Kwanza akabidi kuwaadabisha kidogo, akavua kiatu, piga na kiatu kichwani. Wanageuka kwa hasira, wanakuta kumbe ni mnene. Alete hicho. Okay. Mpelekee tu bwana. Mpelekee tu. Ngoja nikusaidie kuokota. Yaani mtaalamu huwezi kuzinguana naye. Unaweza ukashangaa umechezea kipigo cha maana, bidi kumpelekea tu. Alete. Unaitwa nani wewe? Naitwa Lee Jong Chan. Hayapotea. Wanasema kila mbabe na mbabe wake bana. Kiongozi wao anaumia lakini hana la kufanya. Akileta zuzuzu hapo anachezea kichapo. Wakati huo ndo mtaalamu wetu anafika Euni wa mwisho, dakika 9 na sekunde 48. Yaani wenzake wametumia dakika 6 yeye 9. Euni vipi bana? Mbona unakuwa hivyo? Bidi ufanye mazoezi zaidi. Mwili wako unatakiwa na afya. Kusoma bila afya bana haina maana. Nyewe vijana njooni mumpeleke kwa nesi huyu. Hapana. Niko sawa mheshimiwa. Niko sawa. Yaani da say yuko hoi. Sasa baadaye wanamsema tena, eti niko sawa, niko sawa. Yuko sawa wapi mtu mwenyewe mdhaifu yule? Ila kweli mzee, afu nakumbuka jana macho yake yalivyokuwa. Eti kuwa makini siku nyingine. Yaani yale macho nitamani kuyatoboa. Lakini ukiwa unamsema hivi jamaa anaangalia anaona hey, kumbe mtu mwenyewe tunayemsema amesimama anatusikiliza hapa. Sasa Euni, hey, anawasogelea karibu. Huyu jamaa sio muoga kabisa. Ni mdhaifu lakini sio muoga. Acheni. Nawaomba. Nini? Acheni kunisumbua. Sasa jamaa wakaona huyu dogo mbona kama ameanza kutupanda kichwani. Ina maana tuogopi kiasi hiki, anatufuata mpaka hivi usoni usoni kwamba tusimsumbue. Kwanza wanamzunguka yani, wanamweka mtu kati. Sijaelewa una maana gani? Hili ni onyo. Hey. Sasa jamaa wakaona oya, hebu mshughulikie huyu. Huyu anatuletea dharau sana huyu. Anatoka hivyo kwa mkaba kule, weka kutani. Oya mwanangu, si mnamuona? Anajifanya mbabe kumbe mdhaifu tu, mpuzi tu. Niachie. Unatakiwa tuombe kistaarabu. Jaribu tena. Omba. Nini? Sasa wanafunzi wengine wanaoangalia wanaulizana kwamba oya, mbona kama wanataka kumuua hawa? Oya mwanangu, usimwachie. Ukimwachia na kuua. Aisee, anaendelea kumkaba na amemkaba kweli kweli, yani pumzi haipiti vizuri. Nyie wapuuzi, mnafanya nini hapo? Amna kitu mwalimu. Tunacheza tu hapa, tunajifurahisha kidogo. Hanteo, nini kinaendelea? Kama hutaki matatizo, usimwambie mwalimu. Wewe uni, hebu niambie, ni kweli mnacheza? Ndio, ni kweli tunacheza. Sasa ndo michezo gani hii? Msirudie tena sawa? Euni amekubali tu lakini hey, wamemuumiza shingo wa wajinga hawa. Haya bana, hatimaye ni muda wa kwenda nyumbani. Kwa hiyo kila mmoja, kila mwanafunzi anaelekea nyumbani, muda ambao kwa naupenda kweli kweli. Sikia muda wa kutoka shule saa 12 ile bana, unafurahi japokuwa kesho tena shule, lakini unakuwa na furaha muda mfupi, kwa hiyo sio mbaya. Basi ni usiku, yuko peke yake anapata dina, maana baba yake amesafiri, kwa hiyo yuko peke yake. Sana shangaa mlango unagongwa. Anajiuliza nani tena huyu, maana baba yake kasafiri, hawana ndugu karibu, hajaagiza chakula chochote kile, kwa hiyo anabaki anajiuliza nani tena usiku wote huu. We nani? Delivery. Mimi sijaagiza chakula. Nini? Mbona delivery ni ya nyumba hii au nimekosea? Mtuone. Euni akaamua kufungua mlango aone nani tena anachanganya delivery usiku wote huu. Msomi, unafanya nini hapa? Sijaagiza chakula. Kwani sio nyumba namba 902, ni 101. Nimekosea eh? Kudadeki. Naomba maji ya kunywa. Kwa nini nikupe? Tunasoma shule moja bana, we vipi? Acha kuwa hivyo. Kwani mimi nimeomba chakula hapa? Si maji ya kunywa tu, eh? Mtaalamu anashangaa tu, jamaa vipi? Mzee wa ndondi.
Nipe bana, je nikifa na kiu au unataka wewe ni makosa yako? Acha kunishangaa bana, kanilete maji ya kunywa. Acha bana kusimama simama tu hapo. Mtaalamu akaona okay, wewe tu ampatie maji jamaa ili aondoke. Kwa anaingia kwenye friji anamchukulia maji na kikombe, lakini jamaa anachukua kopo zima, anaanza kupiga, kiu kimembana cha maana. Anamalizia maji yote. Mtaalamu anamwangalia tu. Hivyo una shida gani wewe? Mtaalamu anainuka, yuko fiti sasa. Anamwambia asante bana, kesho nakuletea makopo matatu ya maji ili kukulipa. Kwa hiyo kaendelea kujisomea. Tunaona kesho. Euni anabaki anamshangaa tu. Jamaa yupogo free sana yani. Anaga mambo mengi yani. Euni ni mpole lakini huyu jamaa sio mpole. Yeye yupogo free yani, anafanya anavyojisikia yeye. Haya bana, basi siku inayofuatia huku shuleni leo kuna mwanafunzi mpya anatambulishwa. Naona amehamia shule hii hapa, ametoka shule nyingine. Anaambia jitambulishe, waambie wenzako unaitwa nani bana? Habari. Naitwa Bamseok. Haya, wanampigia makofi ya kumkaribisha mwanafunzi mwenzao. Na mwalimu anawaambia wampokee vizuri, washirikiane vyema. Hao wahuni watampokea tu. Basi unafika muda wa break time, muda wa mapumziko. Wanafunzi wanaenda zao kucheza kantini na nini, lakini ndio muda wa kumpokea pia mgeni. Wahuni wanaona huu ndio muda mwafaka wa kumkaribisha huyu Bamseok sijui. Ametulia zake anashangaa tu anakuja, oya vipi? Kama kawa. Bamseok si ndio? Ndio. Umetokea wapi wewe? Nimetokea shule moja inaitwa Mungang High School. Oh, Mungang High School. Kama umetokea huko unamfahamu Jiwon? Ni best yangu sana yule. Hapana, simfahamu Jiwon. Haumfahamu? Hapana, simfahamu. Haumfahamu Jiwon? Hilo jina sio geni lakini simfahamu. Jamaa anashangaa mfahamu Jiwon na ukani muuni kama wao. Ah, bosi muongo huyu, muongo. Ah, hamfahamu. Na muda huo anakuja mtaalamu wetu sasa, Euni. Sogea. Jamaa anageuka, dawati langu ilisogea. Staki. Euni akaona okay, hautaki kusogea, si ndio eh? Sasa anachukua peni. Hii ni silaha moja mbaya sana, peni. Nimekwambia sogea. Sasa jamaa akamuona, kaangalia peni aliyoshika. Hivyo umechanganyikiwa eh? Wanamsogelea wote watatu. Lakini Euni anawaangalia tu. Yaani kama vile anaga uoga sijui. Yaani ndo kwanza anaichomoa peni. Oya, mbona mnapiga kelele eh? Watu tumelala hapa. Kwani hamwezi kutulia? Kuwa makini. Haya bana, mzee wa ndondi kaongea, kwa hiyo inabidi wamwache wawe wapole, wakizingua hapa kichapo. Kwa hiyo waende kukaa watulie, waache kelele, watu wamelala bana. Wamekuja shuleni kulala. Sasa huyu mgeni anamwangalia Euni, anagundua shingoni kuna shida, kuna alama fulani, na hii inampa wasiwasi kidogo. Haya bana, basi wakati wa usiku wale vijana wahuni wanakuja huku disco night club. Yaani ni wanafunzi ndio, lakini wakati wa usiku bana ni wahuni kweli kweli. Wanakuja hapa kupata pata vinywaji, lakini huyu jamaa kiongozi wao anasema mimi sinywagi pombe bana, nyie kunyweni tu. Sasa wanamcheka kwamba wewe unakunywa kunywa pombe bana, unakuwa mdhaifu. Alafu kiongozi hivi Euni amechanganyikiwa au anajua naye ni nani? Sasa ile peni alikuwa ameishika ili afanye nini? Angefanya nini yani? Jana kuna muda alikuwa anatuangalia kama vile si ni vichaa yani. Sasa haya maneno yanamtia hasira kiongozi wao. Unajua chuki zingine hizi hazinaga hata msingi. Sasa wewe unachukia nini yani? Yaani nawaza sijui nimfanye nini. Kila anachomfanyia akimuumizi. Nataka nimuumize roho yake. Masomo. Si mnajua jamaa anapenda sana kusoma, kwa hiyo tukimharibia masomo yake tutakuwa tumemuumiza roho yake eh? Sasa kiongozi wao kusikia hivyo akavutiwa na hii idea. Na wakati huo wapo klabu, mtaalamu wetu Euni yeye yupo darasani. Sijui ni tuition, class after school. Yaani jamaa anapenda kusoma huyu. Upande wa pili huku klabu wanaletewa madawa. Hizi ni dawa za kutumia za maumivu, lakini zina cocaine nadhani ndani yake, madawa kulevya. Kwa hiyo wananunua ili waweze kujibusti. Ni wanafunzi hawa tena wa high school, hata sio college. Da se. Sasa huyu jamaa aliwaletea wanamlipa $100. Huyu dogo anaonekana kwao wana hela. Ndio hivyo kundi lake ndio hili hapa, vichwa maji. Subiri kidogo basi. Nataka twende wote. Unaenda wapi na wewe? Nina maswali kidogo ya kumuuliza. Haya bana, jamaa anaondoka, yani yeye anawaacha wenzake wanatumia madawa ya kulevya, wanakunywa mapombe, lakini yeye wala hataki kutumia. Yeye anawasupport tu wajiharibie maisha yao. Sasa anamfuata aliyowaletea madawa, ni mpoa wake. Anamwambia kaka, jana anti alikuja akasema kwamba haukurudi nyumbani, shida nini? Wewe ndio uniambie unataka nini?
Nilikuwa najiuliza hivi haya madawa yana madhara kama ukiweka kwenye ngozi? Hayana madhara makubwa, lakini ni madawa, kwa hiyo utapata kizunguzungu labda na kutapika tu. Kwa nini unauliza? Nilikuwa natamani tu kujua. Yongbin, usije ukavuka mpaka. Una maana gani na wewe? Anamwambia tu hivyo alafu anaondoka. Inaonekana anamfahamu mdogo wake ni mkorofi, kwa hiyo asije akavuka mipaka. Mambo mengine bana yanaweza kumletea shida. Lakini huyu bwana mdogo anaonekana na plani yake tayari, kwa hiyo sijui kama ni nzuri. Anachukua simu anampigia Jiwon. Huyu ndio yule mkorofi mwenzake wa shule nyingine ambao yule mgeni ametoka, mgeni ambaye amehamia shuleni kwao. Wakati huko Euni yuko njiani anarudi nyumbani, katoka zake kusoma, katoka tuition. Sasa baada ya kushuka kwenye basi anatembea kuelekea nyumbani sasa mtaani kwao pale. Na ghafla anakutana na vijana wahuni. Wewe ni Euni anawaangalia tu maana hawajui ni wakina nani hawa. Lakini hawa ni wauzaji wa madawa kulevya, kwa wanaambiwa kuna kitu hapa ukitumia hii unajiona uko China, upo Korea lakini unajiona upo China au Marekani unapotaka wewe yani. Lakini Euni hana time na mambo kama haya. Sogea. Nini? Pisheni. Mmeziba njia. Mbona unaongea kwa dharau sana wewe? Unataka kufa? Sasa kama kawaida, mtaalamu anatoa peni. Naona hii ndo silaha yake itakuwa. Kisha toa hiyo anakuwa anajiamini. Sasa kiongozi wao, kama unamkumbuka wale wauzia madawa kulevya wasumbufu wale, akawa ameshaiona ile peni, kwa hiyo akasogea karibu. Anafika na msukuma huyu, anamwambia Euni ondoka. Na Euni wala haongei chochote yani, huyu anaondoka. Yani udogo kama vile bubu sijui mzimu, yani yeye yupo kimya kimya tu. Siku nyingine muwe makini. Alikuwa amejiandaa kuwashambulia huyo. Haya bana, kesho yake imefika siku ya mtihani wa moko. Nadhani tunafahamu mtihani wa moko ni mtihani gani, na wenyewe kabla ya kufanya mtihani huwa wanafanya review ya mitihani iliyopita. Kwa hiyo hapa hawafanyi mtihani, wanafanya review, na baada ya kufanya review ndio unafuata mtihani. Umeona bana, wanachangamsha akili. Sasa huyo mkorofi mkorofi anakuja kwa mgeni hapa, anamwambia wewe mwanangu, teacher anakuita huko nje. Nini? Mwalimu anakuita ofisini bana, uelewi? Sasa inabidi amfuate huko ofisini, wakati wanafunzi wengine wanaendelea na review. Lakini cha ajabu wanapotoka anamleta hapa alafu anamnunulia kinywaji. Kunywa hii. Asante. Sasa Yongbin anakaa chini anapata kinywaji. Na huyu mgeni anashangaa sasa kwamba mwalimu mwenyewe sasa yuko wapi? Nasikia shule uliotoka umeteseka sana. Nimeongea na Jiwon jana. Nini? Ameniambia ulikuwa unapigwa sana. Au ndio maana umehama shule kwa sababu ya uoga? Usijali, sio kwamba najaribu kutishia wala nini. Nataka tuwe marafiki. Njoo kae. Sawa. Mgeni ni muoga kweli kweli, yani inabidi tu asogee karibu akae. Sasa kuna kitu nataka unifanyie. Alafu kuna kitu anakitoa anamuonyesha. Nini hiki? Haya bana, naona hii ndo plani ya huyu mkorofi huyu, Yongbin. Kwa hiyo anampatia hichi kitu. Haya bana, hatimaye unafika muda wa mtihani na kama kawaida mwanafunzi wa mbele anapewa mitihani, anachukua wake mmoja alafu anampa wa nyuma yake na kazi inaendelea. Tunafahamu hiki kitu hata Tanzania hapa. Na kama unavyoona nyuma ya mtaalamu Euni amekaa yule mgeni. Na kumbuka ameshampa plani namna ya kufanya. Kwa hiyo anamshtua kwamba oya, sije kasahau bana, mbele yako huyo. Wakati huo mtaalamu yeye yuko bize anasoma zake maswali ya mtihani. Mgeni anamwangalia anawaza na anafanyeje hapa. Lakini mwisho anachukua maamuzi, anampiga shingoni. Sasa Euni anaona tena, huyu jamaa vipi tena, mbona tunapigana pigana tena shingoni? Anamgeukia hivi, nilikuwa nakufukuzia nje hapo. Mtaalamu akampiga jicho. Sasa mwalimu anamuita kwamba geuka, mtihani huu umegilizia igilizia mapema yote. Kwa hiyo mtaalamu anageuka bila kusema chochote kile. Yeye ni mkimya tu kama kawaida. Mgeni anamgeukia Yongbin, anamuonyesha kidole kwamba safi, kazi nzuri. Lakini hajafanya kwa kupenda, akamwekea kitu shingoni na hisi ni madawa ya kulevya haya. Na aliambiwa jana usiku kwamba ukiweka madawa kwenye ngozi inaweza kusababisha kizunguzungu na kutapika. Kwa hiyo naona anataka kumharibia mtihani Euni. Sasa muda unavyozidi kwenda anaanza kudaka wenge. Anaanza kusinzia usingizi, anaangalia hivi haoni vizuri, anaona wenge yani blue, anajaribu kujikaza lakini inakuwa ngumu kuconcentrate. Madawa anafanya kazi bana, jasho la kutosha. Yaani hapo anajaribu kufikiria lakini havifikiriki. Na mwisho akaamua kutoka kuelekea msalani.
Ameona hali sio nzuri, kwa hiyo ngoja kwanza aende akajicheki, akanawe hata uso, atoe wenge hilo. Huyu jamaa anacheka, anajua alichokifanya bana. Sio poa. Anafika huko ana wenge la maana. Yaani ukimuona hivi ni kama vile amelewa pombe ghafla. Unajua alikuwa fresh tu, lakini madawa yameanza kufanya kazi, kwa hiyo wenge ni la maana, sio mchezo. Anapofika bafuni anajaribu kunawa uso, lakini bado yani. Anaamua kurudi kwenye mtihani, lakini safari hiyo ni ndefu, maana anayumba kweli kweli huku huku. Na baada ya kufika darasani, kwanza anakaa, anajaribu kufikiria nini kimetokea, nini kinaendelea kwenye mwili wake, mbona wenge la ghafla. Sasa baada ya kujifikiria kwa muda, anahisi kuna kitu shingoni. Anapeleka mkono hivi, anatoa, kuangalia hivi, akajua bas, kachezewa mchezo. Kuna watu wamemfanyia uhuni na hili jambo linamuumiza sana. Ghafla anaanza kujipiga vibao, sijui anajiadhibu, sijui anatoa wenge, yani haieleweki. Kila mtu anashangaa, huyu jamaa vipi? Kachanganyikiwa au mbona anajipiga vibao tena? Anajiweka makofi ya maana kweli kweli, mpaka mwalimu anamuuliza, we shida nini? Mbona nini tena? Yani makofi sio ya mchezo, mpaka anakuwa wa pinki. Anajipiga makofi ya kweli, sio masiala. Kama ni kujiadhibu au kujitoa wenge, mimi sijui. Basi baada ya kumaliza kufanya mtihani, ni muda wa kusahisha mitihani. Sijui wanajisaishia au wanasaishiana, mimi sijui, lakini wanapewa majibu alafu wanakuwa wanaweka zile kwamba hapa sawa, hapa sawa. Kwa hiyo Euni naye yuko bize, anaweka max hizo, hapa sawa, hapa sawa. Sasa ghafla anagundua kuna swali aliko sawa, yani alikosa, na hii inamtia hasira mpaka anapiga dawati. Wanafunzi wengine wanashtuka. Nadhani hapa ndipo tulipoanzia. Episode ilianzia hapa. Wanashangaa maana huyu ndo mpole wa darasa, ni kijana mpole, smart. Vipi tena leo? Sasa anamwangalia aliyemgusa shingoni, mgeni pressure zinapanda. Anaanza kujitetea hapo. Euni, sio makusudi, sikumaanisha hivyo. Lakini Euni sio mjinga, anafahamu kwamba huyu mgeni hawezi fanya kitu kama hiki mwenyewe. Anafahamu wakorofi ni wakina nani. Najua ukishamjua mbaya wako ni nani, haikupi shida. Kwa hiyo mtaalamu akaamua kumfuata. Sasa nyinyi si mmezoea ukorofi, ngoja tuwaonyeshe kwamba ukorofi sio dawa. Ukorofi sio jambo zuri. Akaona kuna kitabu hapa. Kwanza akachukua kitabu, alafu akamwasha kwanza huyo, afu akamchoma na peni. Kapiga watu wawili kwa pamoja. Mpaka watu wakashtuka kwamba hey, huyu leo vipi tena? Hii. Sasa wakati huyu anaugulia hii peni, bosi wake huku sasa, hey, kipigo anachochezea sio cha mchezo, kula ngumi za maana. Mtaalamu akaona hey, haitoshi, kamfunika kabisa. Subiri, subiri nini? Weka na kitabu, weka na kitabu. Watu mpaka wanashtuka, hii. Yaani leo kuna mtu anaweza akatoka ana uhai humu ndani. Maana sio kwa kipigo hiki mzee. Kapigwa kweli kweli yani. Na baada ya kumuwasha vizuri, kaamua kumwacha aende chini. Nilikuomba uache. Sasa mtaalamu Euni anataka kumkanyaga usoni, ammalizie kabisa, lakini wakamzuia. Nani kamzuia? Mtaalamu wa ndondi. Ameona inatosha bana, umeshamtandika vya kutosha, sije ukapata kesi bure hapa ya mauaji. Euni anainuka. We nani? Mimi ni malaika tu, nilikuwa nimelala hapo afu nimeamka. Unacheka? Inachekesha. Sasa Euni naye ana hasira, kaona wewe naye unataka kuingia kwenye msala we? Kamrushia peni, chukua kiti anataka kumtandika nacho. Sasa ataweza kweli? Basi na hii ilikuwa ni episode ya kwanza ya mashine safi hii hapa, wanaita shujaa mdhaifu, Weak Hero Class 1. Katika hii hapa sina la ziada zaidi, niseme tukutane tena katika episode ya pili. Ciao.